Shughuli nyingi zinazofanywa na binadamu kama uchomaji mkaa, uchomaji misitu, ukataji miti, uvunaji mbao usio na mpangilio vimechangia kwa kiasi kikubwa uharibifu wa mazingira. Ni mwaka sasa tangu kuanzishwa kwa kampeni ya Soma na Mti iliyozinduliwa kitaifa jijini Dodoma mnamo tarehe 20 mwezi Januari mwaka jana 2022 chini ya mwasisi wake Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira Mheshimiwa Suleiman Jafo, ikilenga wanafunzi wa shule za msingi, sekondari na vyuo kote nchini kusimamia utunzaji wa mazingira, huku kila mwanafunzi akijivunia utunzaji na ukuzaji wa mti wake. Lengo na madhumuni ni kufikia malengo yaliyowekwa na serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Samia Suluhu Hassan kuifanya Tanzania kuwa ya kijani.
Sasa hii Soma na Mti inachangia katika kampeni kabambe. Lengo letu ni nini? Tunaenda kuibadilisha nchi yetu kwa ajili ya utunzaji wa mazingira, lakini kubwa ni faraja kwa wanafunzi wetu ambao ninaamini kila mwanafunzi atajivunia mti wake aliopanda na kuutunza na kuweza kuhimili kwa muda wote.
Baada ya kampeni hiyo kupita mikoa ya Tanga, Kilimanjaro na Dodoma, sasa kampeni hiyo imeingia jijini Mwanza, ikianzia chuo cha Mtakatifu Agostino maarufu Sauti, ambapo wanafunzi wa chuo hicho wameungana na wanafunzi wa vyuo vingine kupanda miti kwenye mazingira ya chuoni hapo. Mheshimiwa Hamisi Hamza Hamisi Chilo ni naibu waziri ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira, ndiye aliyekuwa mgeni rasmi katika tukio hilo jijini Mwanza.
Hali ya mazingira kwa ujumla kwa sasa imeanza kubadilika kidogo, kwa sababu huko nyuma miezi miwili mitatu iliyopita hali ilikuwa mbaya, na kwa sababu kulikuwa kuna ukavu mwingi sana, vyanzo vya maji vimeharibiwa sana, miti imekatwa sana, lakini kupitia juhudi ya Mheshimiwa Mama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kutokana na maelekezo ya ilani, lakini kutokana na maelekezo ya Mheshimiwa Makamu wa Rais Muungano na Mazingira na ofisi yetu ya Makamu wa Rais, tumeanza sasa kampeni ya kuwaeleza wananchi wapande miti. Kwa hiyo miti imekuwa inapandwa kwa nguvu. Tumewaeleza wananchi namna bora ya kutunza vyanzo vya maji, wameelewa kutunza vyanzo vya maji. Tumewaeleza wananchi namna bora ya kuona namna ambavyo wanaweza wakapunguza uchafuzi na uharibifu wa mazingira kupitia shughuli za kibinadamu, na wananchi wameanza kutuelewa. Kwa hiyo hali ya mazingira sasa imeanza kubadilika zaidi, ukizingatia kwamba hata mvua sasa zimekuwa zinaanza kupatikana, ingawaje sio mikoa yote na ingawaje sio muda wote, lakini hali imebadilika kwa sababu na mvua nayo imeanza kupatikana. Kwa hiyo ule ukijani umeanza kurejea kidogo, hali kidogo imeanza kuwa nzuri.
Kwa hiyo nataka niseme tu kwa Nyamagana, maagizo haya tumeyapokea, na mimi kwa kuwa ndio msimamizi wa maagizo yote ya viongozi na ndio msimamizi wa utekelezaji wa ilani ya CCM, ninachoahidi ni kwamba tunakwenda kupanda miti na itakapofika mwisho wa mwaka huu wa fedha miti milioni 1.5 milioni tutakuwa tumeshaifikia. Hatuna sababu ya kutopanda miti kwa sababu miche tunayo, tunacho kitaru, wananchi wako tayari, tena wanayo hari. Ni kazi tu ya kushirikisha, ni kazi ya kuhamasisha, ni kazi ya kujituma ili miti milioni 1.5 milioni tuweze kuifikia.
Kwa majina naitwa Peter Bega, ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya Nyamagana. Leo ninayo faraja kubwa sana kushiriki katika upandaji miti hapa katika Chuo cha Mtakatifu Agostino Sauti. Sasa tunasema kwamba kabla hujakata mti panda mti, na ilani ya Chama cha Mapinduzi inaendelea kutekelezwa. Hata hili lilikuwa linafanyika hapa ni moja ya mwendelezo wa ilani ya utekelezaji wa CCM ambao unamtaka kila Mtanzania na kila taasisi na kila eneo kuhakikisha kwamba miti inapandwa. Kwa hiyo kwa nafasi ya pekee nipende sana kumshukuru Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuienzi, kuitekeleza ilani ya CCM kwamba utunzaji wa mazingira ni sio hiari, ni lazima. Kwa sababu mnaona ucheleweshaji wa mvua ni kwa sababu miti haipandwi, mazingira yetu bado yana changamoto. Lakini vivyo vyanzo vya maji tunaona kwamba vinazidi kukauka. Watanzania wanataka umeme wa uhakika, lakini umeme wetu mara nyingi unatokana na maji. Kwa hiyo tunapopanda miti, tunapopanda maeneo mbalimbali, inatusababisha sisi pia kama Watanzania kuendelea kupata uhai, kwa maana mvua kunyesha kwa wingi, lakini utunzaji wa vyanzo vya maji unaendelea kuimarika zaidi na hivyo kupelekea kupata umeme wa uhakika. Kwa hiyo mimi nitoe rai yangu kwa Watanzania kuendelea kumuunga mkono Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wa CCM, kuendelea kukiunga mkono Chama cha Mapinduzi kupitia ilani yake ya CCM ya uchaguzi ya mwaka 2025, tuendelee kutunza mazingira. Na sisi kama wana CCM, natoa rai kwa wana CCM wote kuendelea kutunza mazingira, kupanda miti kama jinsi Mheshimiwa Waziri alivyosema, 15,000 kwa wilaya Nyamagana tunaweza kabisa, na tumekwisha kuanza kazi hiyo. Kwa hiyo tuna imani kwamba maelekezo yaliyotolewa kwa kushirikiana pamoja na chama, wananchi na wadau mbalimbali wa mazingira, mambo yanakwenda kuwa vizuri kabisa na mazingira yanakwenda kuwa salama.
Kwa majina anaitwa Mrisho Amos Mabanzo almaarufu kama Mr. Tree, ni balozi wa mazingira ofisi ya makamu wa rais.
Lengo kubwa la kuhakikisha kwamba Soma na Mti kwa wanafunzi imeelekezwa kwenye shule za msingi, sekondari, vyuo na vyuo vikuu, ikiwa na mlengo wa kuhakikisha kwamba wanafunzi ndio watu wenye idadi kubwa. Kuna takriban zaidi ya wanafunzi milioni 14. Kwa hiyo kila mwanafunzi akipanda mti kuna uwezekano mkubwa sana tukawa tumeweza kufikia malengo ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Na ndio maana tukasema kwamba wanavyuo ndo tabaka kubwa. Tukianza nao hawa tukiwahamasisha, watakuwa mabalozi wazuri. Na ndio maana tunaanza kwenye chekechea, sekondari, vyuo na vyuo vikuu. Na leo hapa nimeweza kutekeleza tukio hili hapa katika Chuo Kikuu cha Sauti nikishirikiana na vyuo vingine ambavyo vimeshiriki hapa. Huu ni mwanzo mzuri, lakini baada ya hapa tunaenda kila chuo kuhakikisha kwamba Soma na Mti inamfikia kila mmoja. Rai yangu ni kwamba swala la mti hii ni bustani ambayo Mungu ametuandalia. Sasa ni jukumu letu sisi wenyewe kuitunza. Ukiangalia asilimia kubwa kuondoa hapa Sauti kuna miti ya asili, lakini miti ambayo ipo majumbani kwetu ni miti ambayo tumeipanda sisi. Sasa ukijaribu kuangalia burudani aidha ladha ya miti unayoipata pale nyumbani ambayo imepandwa, ni kiashiria kinachokuambia kwamba kumbe kuna haja ya kupanda miti kwa vizazi vingine vinavyofuata. Kwa hiyo ndio maana tuna kazi yetu kama mabalozi ni kuhamasisha, kuelimisha, lakini pia kufanya ufuatiliaji wa maagizo ya ofisi ya makamu wa rais hasa kwenye usimamizi wa vyanzo vya maji, lakini kwenye utunzaji wa mazingira. Na ndio maana sasa hivi tuna mpango mkakati kuhakikisha kwamba Mirongo inakuwa safi, mwambao mwa Ziwa Victoria panakuwa vizuri. Yote ni kuhakikisha kwamba malengo ya serikali yanafikiwa, kuwa na mazingira ambayo ni mazuri zaidi.
Wananchi wameanza kupata mwamko mkubwa kupitia programu hii. Kwa hiyo miti sasa imeanza kupandwa kwa wingi kupitia kampeni hii, lakini taaluma ama elimu kwa wananchi inatolewa kwa sana kupitia taaluma hii, lakini vyanzo vya maji vinatunzwa kupitia taaluma hii, kwa sababu wananchi wameshaamini na washafahamu kwamba bila ya kuwepo vyanzo vya maji hakuna upandaji wa miti, kwa sababu bila ya miti manake hakuna maji. Kwa hiyo wananchi wameanza kufahamu kidogo kidogo, na kwa kweli programu hii imeleta manufaa makubwa na imekuwa vizuri sisi kama wizara kuianzisha hii. Lengo na madhumuni sasa wananchi wote, hasa wanafunzi kuanzia chekechea kwa maana kwamba nasari, lakini mpaka msingi, sekondari, vyuo na vyuo vikuu, wameamka sasa, wameanza kupanda miti. Maana sasa kila mwanafunzi anapanda mti wake.
Vyuo vingine vilivyoshiriki zoezi hilo ni pamoja na wanafunzi kutoka chuo cha Bugando, City College, Tandabui, CBE, TTC Butimba, Mipango, BOT, IFM, VETA, TIA na kuchagizwa na kituo cha matangazo cha Jembe FM.